Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa E-Digital? Leo nataka niwapeleke moja kwa moja sehemu ambapo wadada wanajiuza live mchana kweupe. Kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho ili kusudi uweze kujionea maajabu haya. Mimi niliweza kupita sehemu hiyo ambapo nataka nikupeleke, na niliweza kushangaa sana baada ya kukuta wadada wanajiuza live mchana kweupe bila kuogopa chochote, bila kumwogopa yeyote, yaani live bila chenga. So leo ungana nami moja kwa moja niweze kupeleka sehemu hiyo. Hapa nipo jijini Dodoma, sehemu moja panaitwa Msikitini. Dodoma, nafikiri wengi wanaoishi Dodoma wanaifahamu sehemu hii, wanapafahamu Msikitini, wanapajua vizuri Msikitini, ambapo pia tukishuka hivi chini tunavyoenda hivi mbeleni kwa mbele kuna lami. Sasa pale lamini kuna sehemu panaitwa Chako ni Chako. Pale wadada wanajiuza live mchana kweupe, ni wewe tu na dau lako, umeona. Lakini pia kabla hujafika lamini, huku nyuma ya msikitini penyewe kuna wadada wanajiuza live, yani wadada wa kila aina, wa mama, watoto, wa mabinti, yani wanene, wembamba, yani kila aina ya mwanamke unayemtaka iko hapo msikitini. Yani msikitini hapo kwa pembeni, yani kuna wadada wa kutosha. Kwa hiyo yani ni dau lako. Kwa hiyo leo nataka nikuonyeshe maajabu na wewe pia uweze kujionea. Lakini pia kabla hatujaendelea, basi naomba nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza kuweza kuwepo katika chaneli hii, basi hakikisha una subscribe kwa kugusa kitufe chekundu kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa mbalimbali na video zetu pindi zinapowekwa au kupostiwa katika chaneli hii. Hivi unavyoona hapa sasa tunaelekea hapa tushafika msikitini. Haya maeneo haya unayoyaona haya ni ya msikitini. Kwa hiyo wewe kwa wale mafundi, wale wataalamu, wazee wa kununua, wale watu OG, ukifika maeneo haya, haya maeneo ya msikitini, kama uko vizuri nini, una pesa zako, uko vizuri, unaweza pia ukanunua demu hapa au mtu ambaye unaona pia anaweza akakufiti nini, ukamaliza mambo yako. Lakini siwashauri sana kufanya hivyo. Lakini pia kitu kingine ambacho kina kera sana ni kuona dada zetu wengi wanajiingiza katika masuala ya kujiuza, kitu ambacho sio kizuri. Pia unaweza ukatoa maoni yako chini hapo kwenye upande wa comment section kuhusiana na hiki ambacho dada zetu wengi wanakuwa wakikifanya kwa kuhisi labda wanaweza wakapunguza au wakamaliza shida zao. Lakini pia kitu kingine ni kwamba, hebu ngoja twende, lakini pia niwaoneshe. Umeona hiki kibarabara kinachoshuka chini, nafikiri wengi wameweza kukiona. Kwa wageni wa Dodoma na kwa wenyeji wa Dodoma pia wanakijua hiki kinjia ambacho kishuka moja kwa moja unakutana na rami.